Timu ya soka ya Chippa United ya Afrika ya Kusini inaelezwa kuwa imekamilisha usajili wa beki wa kimataifa wa Tanzania ambaye amewahi kuhudumu katika vilabu vya Simba na Mtibwa Sugar wakati akicheza katika soka hapa nyumbani Tanzania kwa kiwango kikubwa zaidi, Abdi Banda kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zilianza kama tetesi, zilikuwa zinaeleza kwamba Abdi Banda alikuwepo nchini Afrika ya Kusini kunako klabu ya Chippa United kwa majaribio ya kuweza kujiridhisha kuhusiana na ubora wake kwa muda wa takribani majuma mawili. Na taarifa ambayo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii katika vyanzo mbalimbali kutokea pale South Africa ni kwamba klabu ya Chippa United ya Afrika ya Kusini imekamilisha usajili kwa uhamisho huru wa mkataba wa miaka miwili wa beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Banda ambaye amekwenda kujiunga na klabu hiyo ya Chippa United kutokea Afrika ya Kusini. So kwa mujibu wa taarifa ambazo zimechapishwa katika vyanzo mbalimbali kutokea Afrika ya Kusini, zinaeleza hivyo katika hivyo. Na Banda tunafahamu amejiunga na timu hiyo akitokea klabu ya Mtibwa Sugar na amesema of course inaelezwa kuwa wako kambini katika wiki ya 4 wakijiandaa na ligi kuu nchini humo inayotarajiwa kuanza Agosti 5 ya mwaka huu. Na baada ya kambi hiyo, by the way, tunafahamu South Africa ni sehemu ya ligi ambazo zinatajwa kuendelea. Badala ya kambi, wachezaji unakuta wanatokea nyumbani. So kama ulipanga, umepanga sehemu unatokea ulikopanga, then unaenda kujumuika na wenzako kwa ajili ya kuweza kupambana na kuhitajia mafanikio makubwa zaidi. Klabu ya Chippa United msimu wa mwaka 2021 2022 ambapo klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini iliibuka bingwa wa PSL kwa maana ya South Africa Premier League, imemaliza katika nafasi ya 14 ikiwa na alama 29 baada ya kucheza michezo 30. Wakati huo klabu ya Baroka pamoja na Swallows zenyewe hizi zikiwa kwenye relegation kwa maana ya kushuka kunako ligi kuu soka pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Abdi Banda sio mgeni sana kwenye PSL. Amewahi kuvitumikia vilabu kama Baroka FC ambayo hivi sasa imeshuka daraja, pamoja na klabu ya Highlands FC ambayo nayo of course ni miongoni mwa vilabu ambavyo aliwahi kuvitumikia Abdi Banda wakati akiwa pale nchini Afrika Kusini kabla ya kurejea hapa nyumbani Tanzania. Una maoni gani kuhusiana na hii move ambayo Abdi Banda inaelezwa ameikamilisha? Hebu niandikie maoni yako hapa, na inawezekana ukamwandikia then anaweza akapita hapa na walau kuweza kutazama sehemu ya maoni ambayo yatakuwa yamechapishwa na wewe.